Na niwaambie, mimi nawataka kuambia wakazi wa Nakuru Town East, kiti ya mjumbe Nakuru Town East itakaliwa ni vijana wetu. That one I can assure you. Team hapa Nakuru Town East, na niwaambie na niwahakikishie, na msiangalie vile zile mavitu ambazo zinaendelea hapa, watu ambaye wanatembea hapa na machama, hii chama ambayo inashinda ikiwaambiwa hapa ati ukienda mahali ati mara yeye sasa amekuwa atatibu kila mtu. Mara ya kwanza nimemwona ameenda kotini. Je, unajua kuna vitu zingine unaangalia unacheka tu. Ati siku hizi mtu akifariki mahali, hao ndio watu ya kwanza. Walikuwa wapi miaka 15 iliyopita? Na yeye amezaliwa hapa. Amekuwa wapi? Tulisema, na sitaki kuwadanganya, hii kiti ya mjumbe wa Nakuru haitaki wazee, haitaki watu wamepitisha hiyo miaka. Kama wewe umetoa mvi hata moja, mambo ya kiti ya MP wachana naye. Tunamwalika akuje kwa Senate. Hapo ndio watu wazee wanakutana, si namna hiyo? Si akuje tukutane na yeye kwa Senate? Anashinda akizunguka hapa. Hiyo kiti ni ya vijana. Na iko mtu alitembea hapa na pesa kidogo, ana pesa, ana tutamuonyesha wakati itakapofika, si namna hiyo? Yeye anasema sijui hapo na tupesa, sijui ana alafu anaangalia laini ikifika mahali anapiga chenga. Sisi ni watu tunangojaga laini mpaka inaisha, na hata kama iko wengine wanapita kwa barabara, tunaambia ingia kwa laini, tunamalizana, si ndio? Sasa mtu hapo na tupesa kidogo ya sijui, na yeye anawakilishaga wale maclient wake wengi, wale wa maclient wake wengi ni marapist, wale watu wanalala na watoto, wale watu ambaye wanaenda kushika mabibi ya watu na nguvu. Atatoboa kweli na hizo tabia mbaya mbaya? Ati hiyo kwa sababu unaenda unalipwa tu pesa, hapo ndio unakuja kutuambia. Huyu tunamwambia hana chochote. Wewe unamea mvi kila kona ya mwili, kila kona. Wewe ndio utokee mvi kila kona. Wewe miaka imesonga, at least hata mimi yangu iko hapa na hapa, bado haijafika katika sehemu zingine za mwili. Ati wewe uko na mvi kila kona wewe, alafu unatuambia itawezekana kweli? Ako na rada kweli ya Nakuru? Na tumwambie yeye aliona ati anakaribishwa. Mimi tulimwambia hapa kwetu Nakuru, mimi nimekaa term 5 na sijawahi anguka, na si ati mimi ni mjinga. Ninajua mahali ya kufika, ninajua mahali ya kufikia, ninajua mahali ya kuguza. Yeye anakuja na wacha niwache hiyo kwa sababu hajui. Tukiwa vijana, kuna kijana mmoja kazi yake ilikuwa anatoa msichana kutoka kwa geti yao kwa duka na kumrudisha kwa geti na kuambiwa kwa heri. Lakini iko players wenyewe wenye game wako, wewe sindikishana tu, si wa wenyewe wako tu mahali, asinde tu mahali akitupa mawe anasindikishana kwa duka, akutoe shule, akufikishe, akurudishe, kumbe mwenyewe ametulia tu mahali. Si namna hiyo? Amezunguka, amezunguka, anaanza kusema ati anatuandikiaga vizungu mingi. Wewe unahitaji kizungu? Sisi ni mawakili ya watu, hapana mawakili ya kwenda kotini. Sisi we are lawyers of that common mwananchi. Tunajua shida yake na kiburi imemjaa, akatupeleka pale Sarova. Wewe utapelekwa Sarova ukule shilingi 4,000. Wewe umekuwa kegogo, ati ukishakula utaenda kutapikia watoto nyumbani. Akikualika Sarova na akubali kuja na watoto, kwa sababu ile utaweka kwa tumbo hautaweza enda kutapikia watoto, si namna hiyo? Lakini pesa haikamuishia, akashuka tena, akakuja hapo karibu, ameshuka sasa ako kwa vibanda.
Bado ameshuka, na yeye anakaa kama wale watu ambaye wakikula kwa kibanda, ako na chupa lita 1 kwa gari na ako na ndoo. Ati akikula baada ya dakika 5 ndani ya gari lita 1, vidole kwa nini anatapika hapo? Kwa sababu hataki kubeba chakula ya kibanda. Si sisi tunakulaga na tunatembea na nyinyi mchana mzima. Mnaonaga nikikunywa maji na nikikunywa sinaenda kwa yule mama ananipatia kikombe ya maji. Huyu mtu namwambia bado hiyo mvi yake haijatoka. Sasa itatoka kutoka hiyo white ikue grey. Sasa tunataka aanze kudai, si ndio? Aanze kudai nywele, ndio aache kushinda akituambia vijana wako hapa watamkaranga. Mnikubali. Kuna kijana mmoja ambaye MCA yuko hapa amesema tumezoea pia, na hiyo mimi nakubaliana na yeye ya kwamba sisi tunaenda tunashika chama tunainua, tukishashinda tunasahaulika. Kweli ama si kweli? Si ni kweli ya kwamba tunaenda tunasahaulika, watu wachache wale wako karibu na viongozi ndio wanafanya nini? Wanafaidika. Kweli ama si kweli? And those are some of the things ambaye kwa kweli, and it is true ya kwamba nyinyi mnafanya kazi kubwa, mnaniingiza kama MP ama seneta, mnamuingiza yule MP, mnaingiza MCA, gavana na president, lakini ukirudi kuangalia inakuwa tena tungoje miaka ngapi? And that is something ambaye kwa kweli ni kitu ambaye inauma na ni lazima ikome. Tunakubaliana? Kama ni mambo ya nomination, ni lazima watu wetu ambaye wamepigana na sisi waweze kupatiwa nafasi. Kama ni hizo mambo ya makazi, ni lazima tuende tukafanye. Na hiyo tumeambia rais na ametuhakikishia ya kwamba nyumba ya UDA na nyumba ya coalition ya ile ambaye tutaenda kushikana, everybody will be given a space. Lakini raundi hii si ya matamshi, iwe ni mambo ya vitendo. Sina tunaelewana? Sio lazima uandikwe kazi, lakini ukienda ushikiwe biashara ambayo utaweza, sivyo? Kama uko na mtoto aandikwe kazi, ataweza kukusaidia kule mashinani. Kama ni mambo yote ambayo inafanyika, ni lazima tuwe tunaifanya having wale watu ambaye walitupigania. Kweli ama si kweli? Si tunasema tukumbukwe ya kwamba tukishamaliza mambo ya uchaguzi ni lazima tuangalie na viongozi wako hapa, na hata hao wenyewe wamelalamika. Kuna kijana mmoja ambaye ametoka pale Kivumbini ambaye ni aspirant, anasema aling'ang'ana na chama na Jirojiro, akaangushwa na Jirojiro, hakupotea, akarudi akashikana. Kama vile tumesema tunaenda timu moja, yoyote ambaye atakayechaguliwa tutamsaidia. Lakini baada ya hiyo kila mtu alifanya nini? Alisahaulika. Kwa hivyo ni majukumu yetu kuambia hii joto ambaye mtaleta, sorry, hii joto ambaye mtaleta katika chama chetu cha UDA. Na rais anatukumbusha chama having a national party, chama ambaye haina ya kabila. Saa hii kuna chama, ukisema hii chama ya masikio, si mnajua ni ya wapi? Eh? Si mnajua ni ya wapi? Na hata si ya mlima, si mlima peke yake, ni ya mahali moja huko kwa mlima, kwa sababu mlima tuko na East na West Mount Kenya, na ukienda tena Murang'a kuna, na ndio mimi waambia, and I want to tell you so that I can bring in wale waheshimiwa wako hapa. Rais Ruto alipotuambia tutengeze chama, watu wakavunja, and we agreed with him. We needed a party that is inclusive ya kila mtu, kama ni kutoka Western, kama ni Nyanza, Rift Valley, Mombasa, kokote, and it's only in UDA ambaye tuko na wajumbe, tuko na MCA karibu kila mahali. Having that party inatuambia sasa hatutaongea lugha moja, na mambo ya shares kama vile tunaambiwa, mtu anaamuka anachukua microphone. Kwani ni kabila moja iko dunia hii ya Kenya? Si kabila ni nyingi?
Na kama hao wako milioni 6 na Kenya iko na milioni 50, sasa utasema namna gani ya kwamba ndio rais akatuhimiza tuwe na chama na akatuambia wale watu ya grassroots. And I want to tell you, rais ni vile tu hajapata nafasi. Tukitoka hapa, mkutano ya kwanza ni ya gavana, sisi na gavana. Baada ya hiyo twende rais atuite kaunti mzima, twende tukae na yeye. Na hii mambo ambaye tunaongea, tafadhali msifiche. Ukipatiwa microphone, wewe sema ile kitu inakukwaza kama mwana UDA. Baada ya uchaguzi, kabla ya uchaguzi. Saa hii kuna mahali simuliona msichana, hatujawahi jua investigation imesema nini. Alikuwa na tattoo, alikufa. Jana niwaambie, hizi kofia tumevaa, hizi t-shirts ambazo tumevaa, nilizichukua baada ya kupatiwa nafasi na ndugu yangu Duale. Nikaenda headquarter, tukapigia wale, nikaambiwa pitia hapa. Tukatoka tukasema tufike mahali hapo Eastleigh. Kitu ya kwanza nilipoenda kupark, waliniambia tupatie kofia. Tukatoa kofia 10. Wakasema wale wenye waliomba, watu ya pikipiki wakasema hizi ni za UDA, wacha tuitane hii gari ichomwe. Hivyo ndio walisema pale Eastleigh police station, na tuko kwa police station, lakini nikamwambia hakuna shida, gari tutawacha hapa, mkitaka kuchoma kila mtu ako na uhuru, si namna hiyo? Kwa hivyo msiogope mnapoenda kuuza chama chetu. Tunakubaliana, hatutaogopa, tutaenda kwa kujitolea kabisa, kimasomaso na nguvu yote, kwa ishara ya Mwenyezi Mungu atuongoze, na msiogope. Na waambia hapa watu wanatutishatisha hapa, nawaambia sasa, kutoka saa hii moto, joto, moto ya UDA inaenda kuwaka. Moto ya UDA inaenda kufanya nini? Na hakuna mtu mwingine. Kuna warembo ambaye tunawashukuru sana wa kutoka hapa Ghetto, Kivumbini na wengine kutoka pale Flamingo. Asante sana David for the good work that you are doing. Hivyo ndio nataka twende tuanze kuwasha hiyo moto. Tusiogope, twende kila mahali. Kuna wasichana wamejitolea wanazunguka na wanavaa. Alafu kuna wale, lakini tahadhari ambaye tunatoa ni kwa police commander county OCPD wa sub county ya Nakuru East. Wasichana wetu hawezi vaa UDA alafu watu wanawatishia maisha ati kwa sababu amevaa UDA. Si yeye avae yake na afanye mambo yake. Na huyo msichana wetu alitishiwa mmoja mpaka akapigwa, mpaka wa leo hii hakuna hatua imechukuliwa. OB wako naye, P3 wako naye, kila kitu wamejaza. Lakini wasichana wetu wakienda kila siku ni kutishiwa maisha. Tunamwambia OCPD, kama hautaweza kuchukua hatua, yaani wanatuangalia wanaona kama sisi ni waoga. Katika Nakuru mzima wametuangalia kuona sisi ni watu waoga. Ninawaambia hawa vijana, and I want to tell you, mkienda mashinani, mwende muambie watu wetu kwa mambo ya bursaries. Kuna vitu ambaye huyu Fadhili wa Kabura tumekaa pamoja na tumekubaliana mambo ya kulipa school fees kwa watoto wetu wa day school katika Nakuru Town East, na wamenipatia mwelekeo ya kwamba saa hii wacha hiyo mambo yako ya uzee, unatuita hapa, sijui tunakaa kwa kiwanja, tunakaa na mafomu, wanatuambia tuachane na hiyo. Wananiambia kila mtoto ako Nakuru Town East, whether ametoka West ama kule kwingine, mtoto ako kwa shule, lazima asome, lazima alipiwe karo, whether anatoka kwetu ama atoki kwetu, whether ni mtu ya UDA, mama yake ni wa UDA ama ni wa chama gani. Mambo ya masomo haina ukabila. Na hii maneno ya kutuambia wewe mzee ati sijui family moja Nyandiko, ati tunachukua mtoto yako mmoja na uko na watoto tatu, sasa uweke break, watu wazae ama wawache kuzaa? Si wazae na watu watoto wasomeshwe. Kuna vile hao watoto wamenielekezea ya kwamba kutoka mwaka ujao na nyinyi mtaona, sivyo? Gavana wetu amenituma, mwakilishi wake yuko hapa, mwakilishi Mwesh Kuria, si mnamjua? Yuko hapa, ameniambia hii mambo ya upuzi ya tunafanya, wewe unapeana basari kwa ile kona, Madam anapeana kule, MCA sijui anapeana wapi. Siturudishe vichwa pamoja, si namna hiyo? Hii pesa ambaye niko naye na wewe uko naye katika constituency yako, ni nini tunaweza changia watoto wetu, kila mtoto apate kulipiwa shule na aweze kusoma, si namna hiyo? Na hiyo ndio rais anatuelekezea. But I want to tell you, nyinyi hamjui ile kazi kwa kweli mnafanya kazi and nobody anaweza walipa. Ile kuna ujumbe ambaye atatupatia, ameambiwa, kwa sababu hiyo ndio kitu ambaye tulikuwa tunataka kuambia. Mlipochaguliwa, kuna wenyu walitaka azma ya kuingia kwa wodi, kweli ama si kweli? Wengine wakataka kwenda kwa constituency, wengine wanataka kwenda county. Kwa hivyo tusisimamie hapo. Kama uko na azma, we songa. Kama uko na uwezo na nguvu, songa. Na Duale ako na information ambaye atatupatia kuhusiana, tukishatoka pale tuko tunaenda wapi kwingine. Kwa hivyo tumekubaliana mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9 tutakutananga once, alafu kutoka mwezi wa 10, 11, 12 tutakutanaga twice, mara mbili. Kwa hiyo ya two term. Saa hiyo ndo tunaanza kuingia kwa two term kabisa, si namna hiyo? So that hii joto tuambianage na tutakuwa tunakumbushana. Na rais hapa katikati, kama vile Duale amesema, akikuja na tutamwambia, you guys, you are doing a tremendous job for UDA. Nyinyi ndio watu yetu, na Duale amesema wale watoto wetu wanatukanwa kwa sababu wamevaa t-shirt ya UDA. Alafu tukiombwa tulete CEC, tunaleta mtu ambaye alikuwa na dine pale Sarova. Yule mtu alikuwa anaenda kujivinjari Mombasa. Itawezekana kweli? Si lazima tupeane hiyo joto na tukumbushane umuhimu ya sisi namna hiyo. Kwa hivyo tumekubaliana 3 months we meet once. Alafu after that we meet twice. Kutoka Januari, kwa sababu hiyo ndio mwaka, in April tuko na nomination ya MCA ya nani hapo. Kutoka April ni mshipi mshipi, hakuna kuwachana, ni kila si namna hiyo. Kama ni mara moja kwa wiki, so be it. Sawa. Pia tuwahimize mkienda katika wodi zenu, tunawaomba tuanze kufanya mikutano ya wards. Hata wiki ijayo, the next meeting tutakuwa naye. Haya, hiyo watu yetu wa Riziki. Na by the way, wametoa mziki ya gavana. Tunajua ilitoka yangu kwanza, alafu ikatoka yangu na rais. Sasa imetoka yangu, ya gavana na ya rais na ya mjumbe, si namna hiyo? Kwa hivyo mtasikia tu sauti zao, ile inaitwaje, ile practice inaitwa aje yenyewe, umetaka mtaisikia ile trailer, yani ile kionjo tu, rehearsal ya hiyo mziki mtaisikia tu hapa. Na nichukue nafasi hii kumshukuru sana Hamza. Hamza, uko wapi? Huyu kijana bana, and it is very unfortunate. Huyu kijana mpaka wa leo hii sauti yake bado haijaweza kulinda familia yake vile ilivyo. And this boy is blessed with a voice, a voice that matches nobody else. Mkisikia tu hata wewe mwenyewe mahali huko, hata kama ulikuwa niwache kwa sababu iko watoto hapa hakuna. Hii sauti yake hata kama mzee anatayarishiwa mambo yake aisikie tu atatoka kwanza asikize Hamza, alafu atarudi hapo baadaye. I want to thank you Hamza, na leo tutajadiliana mambo ya kwako pamoja na kikundi chetu cha Riziki. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Now ndio tuweze kuita Fadhili Msuri. Si namna hiyo? Who is the oldest person mwenye amechaguliwa hapa? Oldest. Aya, tuseme kutoka miaka 90 kwenda mbele, 90 and above. 90. Yule mkongwe. Haya. Miaka ngapi? 70. Kuna mtu ambaye ameshinda 70 years? Hakuna. Kwa hivyo bado hajafika.
Ule ako na ngapi? 72. Sasa unaona kuna mwenye amepita hawa. You can imagine at the age of 72 na bado mtu anajitolea kuja kupigania chama chetu. Sio ni kitu ya muhimu sana. Kuna mwingine ngapi? Oh, ati Ndumia. Karibu sana. How old are you now? How old are you?
1953 ndio nilizaliwa.
1953. Hiyo ni 1953. 70, 74, 73, si ndio? Tena ameruka. Kwa hivyo hawa watu ya miaka 70, 70 years, na wamejitolea kuja kusimamia chama, si ndio? Your efforts are not in vain, si ndio? Mimi nimeangalia nikaona hao wenye wamefika miaka 70, kila mtu atatoka hapa na ngiri 10, si namna hiyo? Kwa hivyo tuko na mzee, tuko na yule mzee mwingine pamoja na ndugu yetu hawa watatu, si ndio? 1952, hata huyu ndio mzee zaidi kwa sababu ni wa 1952. Haya, tuketi. Tukitoka kila mtu tutakupatia 10,000, si namna hiyo? Kwa sababu hawa ni watu wamejitolea. Tusubiri tu nita Aha. Ni ngapi? Miaka ngapi? 72. Okay. Haya, wazee waje hapa. Alafu dakika moja ndio nilete Fadhili, masaa imetusonga. Haya, mzee njoo, mwambie aje tupigwe picha. Ikiwa hawa wazee wamejitolea. Na kuona machachari kweli. Haya, tuangalie kamera. Haya, tuweke two term, ionekane tuko kwa two term. Thank you very much. Haya, tuketi.
Wacha uwapatie sahihi, imetayarishwa.
Haya, naambiwa pesa zenyu ziko tayari, tupewe saa hii tumalizane na nyinyi. Huyu hajachaguliwa, huyu ni mwimbaji. Thank you very much. Nitaomba Kuria, Mheshimiwa Kuria, wacha Kuria tuangalie kamera. Chukua hizo zote. Ulichaguliwa kiti gani?
Ya itura.
Eh?
Ya itura.
Matura gani?
Kura tikara.
Ukachaguliwa kiti gani?
Ya kiama.
Eh?
Kiama.
Wa kiama.
Eni.
Shosho.
Kiama giki.
Haya. Haya. Aenda pale upewe. Huyu hajachaguliwa mpe 5000. Haya, muko tayari kumsikiza ndugu yetu Fadhili Musuri? Karibu sana. Haya. Aliye nilete bibi yangu. Na wewe usirudi kuvaa vizuri hivi tukikuja kwa watu. Unaona? Kavaage. Awe unajua anavaa buibui, nataka avae buibui. Ndio Kuria. Unaona unaanza kufanya hivi Kuria. This is wewe Kuria wewe. This is my dear wife, sivyo? Amewaalika hapa siku ya leo. Nasikia watu wanamuita sijui Chiwawa. Huyu mke wangu amenisaidia sana.
Asante.
Kwa sababu tangu aingie katika maisha yangu mambo imebadilika. Hata kuna mambo imebadilika pia. Si namna hiyo? Sasa huyu amenielekezea kwa njia nzuri na ninamshukuru sana. Na watu wengi huwa namuintroduce kwa sababu ni vizuri kila mtu anatembea. Zamani ilikuwa singeweza kuamsha bibi kwa sababu jana usiku nilikuwa mahali ingine.
Na huyo tulikuwa mahali ingine ako hapo. Unaona sasa inakuwa ni vigumu sana. Lakini hiyo tabia yote chafu nilishindwa na kwa jina la Mwenyezi Mungu. Si namna hiyo? Saa hii mashini inagurumia tu mahali moja. Ni namna hiyo? Haiendi kuguruma huku kule. Inachukua muda kuguruma, lakini ikiguruma basi kuzima inakuwa ni balaa tena. Wacha kutoroka. Anakaa kama mtu anasumbuliwa huyu. Si anakaa ako sawa. And by the way, let me tell you, she's a very dear lady. In the last election and hardworking. Wewe umejulia wapi? Huyu bishop huyu. Unajua ati mshirika wake. Hawa ndio wanaendaga wanasema ati ametumwa na Mwenyezi Mungu aguze sijui sehemu gani ndio roho pepo chafu itoke. Unajua ninakuonanga. Ukiona saa hii anaenda kukutana na wasichana, nguo inakuwaga tofauti. Ni ya haraka haraka. Anyway, nisiseme mengi kwa sababu huyu Kaisha amenifunza mengi. Ameniambia Mwenyezi Mungu kwa nini alikubali kwenda kukaa mbali na watu. Alisema mwanadamu ni mtu mchafu, amezoea kuhongana tu. Ati Mungu angekuwa tu hapa saa hiyo mzee amvi angekuwa shafika kwake na 200,000 akimwambia Mwenyezi Mungu, bwana we chukua hii, wacha mimi ni. Sasa Mungu akamuonea 18, akaamua aende mbali kabisa, hata hawezi kumfikia. Si namna hiyo? Atanipeaga tu story twingi twa mambo ya kidini nisiseme hapa. Thank you my dear wife for the good work that you are doing in my life. Si namna hiyo? Amenisaidia. By the way, when we were doing the last election, she went into her account and gave me 3.5 million ya kufanya biashara. Yenye alikuwa amefanya biashara, naambia mume wangu usiteseke, chukua hii tusonge mbele. Si kusema kwa sababu hivyo ndio inafaa tushikane, si ndio? And kwa wale wako na manyumba, tafadhali tudumishe marriages zetu. It is important. Mimi ni mshahidi. I am a living testimony. Si namna hiyo ya mambo ya kubomoka kwa manyumba. I am a living testimony. Tafadhali wale wameolewa tudumishe. Kwa wale the single mothers, tafadhali ninawaomba muendelee kushikilia, take heart. Si namna hiyo? Usife moyo, endelea kujikaza tu, something good will come out. Si namna hiyo? Mnikubalie sasa nimuite mwakilishi wa Sakwa, mwakilishi wa Sakwa.